Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Watanzania wametakiwa kuondokana na dhana kuwa kila kijana anayejiunga na kupata mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa nchini JKT ni lazima apate ajira katika majeshi yaliyopo nchini, isipokuwa mafunzo hayo yanatakiwa kutumika katika kutatua changamoto za maisha kwa vijana na jamii kwa ujumla. Wito huo umetolewa na mkuu wa JKT nchini Charles Mbuge wakati akihitimisha mafunzo ya vijana 933 wa kidato cha sita waliojiunga na mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria katika kikosi cha 822 KJ Lwankoma wilayani Butiama.
Nitumie fursa hii tena kuwakumbusha Watanzania wote kwa ujumla kuwa JKT sio sehemu ya kutafuta ajira. Narudia tena, niwakumbushe Watanzania wenzangu, JKT sio sehemu ya kutafuta kazi au ni fursa ya kazi, bali JKT ni sehemu ambayo vijana wa Tanzania tunajifunza mambo mbalimbali yakiwemo ujasiriamali, stadi za kazi, maisha, ambapo baada ya kumaliza mkataba wao utawasaidia katika kujiajiri pasipo kutegemea kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania. Aidha, ni jukumu lenu kubadilisha mtazamo hasi ya vijana ambao hawakupata fursa mliopata nyinyi na jamii kwa ujumla. Baadhi husema kuwa JKT ni sehemu ya mateso na manyanyaso. Mmeshuhudia nyinyi wenyewe binafsi kuona kwamba sehemu ya JKT sio sehemu ya mateso. Naomba ukweli huu mkawafikishie wenzenu, muwe mabalozi wazuri kwamba JKT ni sehemu ambayo inalea vijana wa Kitanzania wenye moyo safi kama nyinyi. Naipenda Tanzania.
Amesema kuwa serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa katika kufanikisha mafunzo hayo, huku lengo kubwa ni kutaka vijana kupata mbinu mbalimbali zenye maadili ambazo wanaweza kuzitumia katika kutatua changamoto za maisha katika jamii, na kwamba mafunzo hayo yakitumika vema yatakuwa ni chachu ya maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Ninyi ni muhimu sana, mnao mchango mkubwa katika taifa letu. Ndio maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa mafunzo haya ili kutekeleza mchakato chanya katika kizazi cha Kitanzania cha hivi leo. Uongozi unatambua wakati wa mafunzo yenu mlikumbana na changamoto mbalimbali, lakini mchukue baadhi ya hizo changamoto mzigeuze fursa katika maeneo yote mtakapokuwa, aidha vyuoni, aidha kazini. Nawasihi sana vijana.
Mkuu wa kikosi cha 822 KJ Lwankoma, Gaudensia Mapunda, amesema kuwa jeshi hilo limefanikiwa kuwajenga vijana katika misingi ya uaminifu, utii na uhodari kutokana na mafunzo ya kijeshi walioshiriki.
Uwajibikaji kwa taifa lao ili kuendelea kukuza na kujenga uchumi wa taifa letu. Hadi leo hii tumefanikiwa kuwajenga vijana katika misingi ya uaminifu, utii na uhodari. Na haya yamewezekana kutokana na mafunzo ya kijeshi waliofundishwa pamoja na kushiriki katika.
Akisoma risala ya wahitimu, Mariam Haruna ameliomba jeshi hilo kuongeza muda kwa vijana wahitimu wa kidato cha sita kutoka miezi 3 hadi miezi 6 kwa maelezo kuwa mafunzo yanayotolewa jeshini hapo ni mazuri lakini muda ni mfupi.
Tunaomba muda wa mafunzo ya vijana wa mujibu wa sheria uongezwe hadi kufikia miezi 6. Hii ni kutokana na kuwepo kwa mambo mengi mazuri ya kujifunza ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, ikiwa ni pamoja na ujasiriamali, stadi za maisha na maisha.